MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Kuelekea mechi hii baina ya Burundi na Tanzania, kulikuwa kuna kauli mbiu ambayo ilitolewa na kamati maalum ya waandishi wa habari kwa ajili ya kuhamasisha fyeka Burundi tusonge mbele, na wao ndio ambao walijiandaa wakasema kwamba watakwenda Burundi na kwa uwakilishi waandishi wa habari 35, lakini idadi inazidi kuongezeka, wakihamasisha watu kutoka mikoa mbalimbali wamekuja kujaza uwanja huu wa Intwari. Na niko nao hapa pamoja na bendera ambao walisafiria ama walikabidhiwa wakati wanakuja hapa. Tuambie kwanza, wanajisikiaje kuona uwanja umejaa mrembo hapa Malaika?
Kwanza uwanja kwanza hatukutegemea, ni jambo sio la kawaida kwa uwanja kujaa kama hivi. Hatukutegemea kama Tanzania wangeweza kujitokeza kwa wingi huu wa siku ya leo.
Na unajua Maburundi ni jirani zetu, Burundi wote ni jirani zetu. Kwa hiyo tukaona tukiwafunga nyumbani kwao si vizuri sana, kwa hiyo tukawacha watangulie. Sasa tukaona kama wanataka kuongeza mengine, ikabidi tulipe ili tuambie sisi tupo na mpira tunauweza na tunawasubiri Dar es Salaam. Yote kwa yote wamecheza vizuri, Tanzania tumecheza vizuri hali kadhalika, lakini kikubwa sasa kama ambavyo watu wameona kwenye televisheni mechi jinsi ambavyo Burundi wamejaa, japo uwanja wao ni mdogo, ni kama stendi moja tu ya pale Taifa. Tunaomba Watanzania wote siku ya tarehe 8 na sisi tujae kama mara 10 hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa hamasa vijana.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.